Kuna kiwanda kikubwa ambacho kinaitwa Amama Farm ambao wamepeleka nje tani 14 za korosho ambazo zimebanguliwa kwenda nchini Uholanzi. Na kama ambao zile korosho za kwanza zilikwenda Marekani, korosho hizi zinakwenda Uholanzi katika supermarket, kwa maana kwamba tayari zimepata masoko katika supermarket na ni tani 14 zinakwenda Uholanzi. Lakini pia wakati huo tumeshuhudia kikundi cha wakina mama wapatao 7, akiwepo na mtendaji wao mkuu mmoja ambaye ni mwanaume, ambao wao wamekuwa na tani 12 za korosho zilizobanguliwa pamoja na tani 1 ya nyama za mabibo, kwa maana yale mabibo ya korosho yameongezewa thamani, wao zinakwenda nchini Ujerumani. Kwetu sisi kama Bodi ya Korosho na Wizara ya Kilimo, hii ni hatua moja kubwa sana tunapoongelea swala ya ubanguaji. Hamu yetu na chachu yetu kubwa imekuwa ni namna gani tutaweza kuuza korosho zetu moja kwa moja kwa walaji bila kupitia India wala Vietnam. Kwa hiyo tunaona hii ndoto ikitimia, ikianza kutokeza kwa kiwango kikubwa kupitia matukio yametokea hivi karibuni. Zimekwenda Marekani, masoko ya Marekani yamefunguka, masoko ya Ujerumani yamefunguka, sasa masoko ya Uholanzi pia yamefunguka. Kwa hiyo kwetu hii ni jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo tu niweze kuwahamasisha wabanguaji, watu wote ambao wanahitaji kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania. Korosho ya Tanzania ni bora na na uhitaji mkubwa sana katika masoko ya Marekani na Ulaya. Kwa hiyo ni fursa kwa wawekezaji mbalimbali kuja kuungana nasi basi katika uongezaji wa thamani zao la korosho. Lakini pia kwa namna ya kipekee, ina maana uuzaji wa korosho iliyobanguliwa katika masoko moja kwa moja kwa walaji. Unapouza moja kwa moja kwa walaji, ina maana utapata bei ya juu kuliko ile bei ukiuza kwa wanunuzi wa jumla. Maana yake ni nini? Manufaa yanayotokana na upatikanaji wa haya masoko ya Marekani na Ulaya yatakwenda kurudi katika kukuza uchumi wa wananchi wetu wa kawaida. Na sisi Bodi ya Korosho tulikuwa tukisema kwamba lengo letu kubwa na la msingi ni kuhakikisha mkulima yule ambaye anategemea zao la korosho, tunahakikisha kwamba tunapambana aweze kunufaika na zao la korosho. Kwa hiyo uuzaji wa korosho kupitia masoko ya moja kwa moja au wanaita consumer, kuuza hizi consumer packaged product au kwenda moja kwa moja kwenye masoko ya supermarket itatusaidia sana kuongeza kipato kwa wakulima wetu. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tunawapongeza sana kampuni ya Mama kwa kuanzisha hicho kiwanda msimu huu na kuanza kuuza moja kwa moja Uholanzi. Pia tunakipongeza sana kikundi cha Tanzania Delicious Cashew kwa kufanikisha hili zoezi. Lakini kikubwa zaidi, mimi kama mtendaji mkuu wa Bodi ya Korosho naipongeza sana mamlaka ya wilaya Tandahimba, kwa maana ya mkuu wa wilaya ambaye ndio kiongozi wa wilaya hii, pamoja na watendaji wengine, kwa maana mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya pamoja na mtendaji mkuu wa halmashauri ya wilaya. Bila wao kwa support hao wabanguaji wasingeweza kufikia hatua ambayo wamefikia. Kwa hiyo niombe na halmashauri zingine, wale ambao wana vikundi vya ubanguaji au viwanda vya ubanguaji katika maeneo yao, basi kwa pamoja tuendelee kuwa support yao ili mwisho wa siku tuweze kufikia lengo letu la kuongeza ubanguaji na kufikia 60% ya uzalishaji wa korosho tunaozalisha hapa nchini. Asanteni sana.
Imekuwa ni siku nzuri sana kwa wanatandahimba wote, ambapo tumezindua rasmi usafirishaji wa korosho zilizobanguliwa kutoka kwenye wilaya yetu kwenda nje ya nchi. Tumekuwa na shughuli kwanza kwenye kiwanda kinaitwa Amama, ambacho wao wanabangua korosho ambazo zina nembo ya Tandahimba Cashew. Wao tumezindua usafirishaji wa korosho zilizobanguliwa kwenda nchini Uholanzi, na jumla ya tani zipatazo 14 ziko tayari kwa ajili ya usafirishaji, na tunatarajia kufikia tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2023 korosho hizo zitakuwa zinaondoka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam kwenda Uholanzi. Lakini hapa tulipo tupo kwenye kiwanda cha TDC kwa maana ya Tanzania Delicious Cashews, ambapo hawa ni wabanguaji wadogo wadogo, akina mama, nao wameweza kubangua korosho na wamepata soko nje ya Tanzania. Tunatarajia watasafirisha hivi karibuni, kabla ya mwaka huu haujaisha wa 2022, tani zipatazo 12 kwenda nchini Ujerumani. Lakini wao hawajaishia hapo, wameweza kuchakata nyama za mabibo ambazo nazo zimepata soko nchini Ujerumani. Wanatarajia kusafirisha tani zipatazo 1 na kadhaa kuweza kwenda nchini Ujerumani. Hii ni utekelezaji wa maelekezo na maazimio na maono Ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye muda wote amekuwa akituasa na kutuelekeza ili kuongeza thamani ya zao letu la korosho, basi tusisitize ubanguaji wa korosho hapa ndani badala ya kuuza korosho ghafi. Sisi Tandahimba tumeweza kutekeleza haya kwa vitendo kwamba korosho zetu zimeendelea kubanguliwa ndani lakini kwa kutumia viwanda vilivyopo ili kuweza kwenda kuuza nje ya nchi. Mbali ya hilo, tunapouza korosho hizi zilizobanguliwa tunapata faida zingine nyingi ambazo sote tunazifahamu. Ni imani yetu sisi kwamba wakulima wataendelea kulima na kuongeza uzalishaji, wawekezaji wataendelea kuja kuwekeza katika wilaya yetu ya Tandahimba, lakini tutaendelea kuuza korosho nyingi zaidi kwa ajili ya kuongeza pato la mtu mmoja mmoja, pato la wilaya, pato la taifa letu kwa ujumla wake. Tunaahidi sisi kwa upande wa serikali kuendelea kutoa ushirikiano kwa wabanguaji wote wa ndani, wabanguaji wadogo na viwanda, wawekezaji wakubwa. Tutatoa ushirikiano wote utakaowezekana ili kujenga mazingira rafiki kwa wao kuweza kufanya shughuli zao za uwekezaji katika wilaya yetu, mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Lakini mwisho niwakaribisheni kwamba korosho ya Tandahimba inaenda kuuzwa nje ya nchi kwa sababu ya ubora wake. Kwa hiyo karibuni tuendelee kula korosho ya Tandahimba kwa sababu ni korosho bora. Karibuni tuendelee kufurahia majukumu ya uwekezaji katika wilaya ya Tandahimba kwa sababu tuna mazingira rafiki, na karibuni sana tule korosho ya Mtwara ambayo iko ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kumalizia niwakaribishe, korosho ya Tandahimba ndio korosho bora na inasafirishwa kwenda nje ya nchi. Tandahimba iko ndani ya Mtwara, manake korosho ya Mtwara ni korosho bora kuliko korosho zote na inaenda kuuzwa nje ya nchi. Mtwara iko ndani ya Tanzania. Tufurahie watu wote wa Tanzania na wasio wa Tanzania kula korosho ya Tanzania.